Kutoka kaunti namba 34 tuende kaunti namba 26 ambapo familia moja huko kaunti ya Trans Nzoia inalilia haki kufuatia kifo cha jamaa yao waliogongwa na gari na kisha kufariki. Familia hii inasema kuwa familia imeendelea kumhangaikia jamaa yao huku aliyehusika na tukio hilo akisalia kuwa huru.
Hii ni familia ambayo imekuwa katika hali ya maombolezi kwa zaidi ya wiki mbili sasa, nyuso zao zikionyesha huzuni na kukata tamaa kwa kukosa uwezo wa kuandaa mazishi. Mbali na safari ya haki kwa jamaa yao, familia hii imesalia na deni hospitalini.
Kutoka mbele hivyo gari ikashindwa vile itaepa, ikaamua sasa kutupitia. Mi ikanigonga nikaanguka hapo hivyo kwa lami kwenyewe. Lakini hao wengine wangapi? Wawili walirushwa mbele, huyo mdogo akalalia pikipiki, alafu huyo mwingine pikipiki ikamfinya, na hiyo gari yenyewe ilimgonga kichwa.
Na bill ni 1,800,000, na hata hatuna mbele na nyuma. Ndio tukaamua kusema kwamba kama kuna wahisani wowote, serikali, hata rais wetu wa Kenya atusaidie na mawaziri atuchangie, kwa sababu hatuna mbele, pesa ziliisha.
Mwenda zake Amon Kiptoo Simatwa, ambaye alikuwa mwanabodaboda, aliondoka nyumbani mwishoni mwa mwaka uliopita akitafuta riziki. Ajali katika barabara kuu ya Kitale Webuye ikimwacha marehemu na majeraha. Hata hivyo, familia hii huenda wakakosa haki baada ya gari lililohusika kurejeshewa mwenyewe baada ya kuzuiliwa.
Ningeomba serikali ama waziri wetu Kipchumba Murkomen aingilie hiyo maneno. Hiyo gari iliwachiliwa kwa nini? Kwa sababu mtoto wetu bado hako kwenye mochari, hakuna haki imemtendekea. Tunalia machozi, tunalia bill, tunalia mtu, na hakuna haki tumepata kwa serikali. So tungependa Murkomen ajaribu kuingilia hiyo gari irudishwe ndani ili sisi naye tupate haki.
Kamanda wa trafiki kaunti ya Trans Nzoia Evans Nyakundi amethibitisha kisa hicho na kusema uchunguzi bado unaendelea. Familia hiyo sasa inaitaka serikali kuharakisha uchunguzi na kuwaleta katika mkono wa sheria wahusika wa ajali hiyo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Zaidi.